Kesho niombe Kanja, niombe wakubwa wote wa serikali waangalie hapo. Ya namba 2, askari yoyote yule ako hapa Nairobi, uko na haki hata wewe ya kulalamika. Watu wa matatu wamelalamika kwangu, message zimejaa kwa sababu ya mtu anajiita mkubwa wa traffic one. Traffic one takataka hiyo. Watoka hapo. Tutakutoa. Na president hajawahi itiza pesa ya matatu. Nataka kuambia Wakenya, president, deputy president haitizangi pesa ya matatu. Huyo ni mwizi. Yule ataitiza ajua hakuna president anapewa. Kanja namjua mimi. Hawezi itiza pesa ya matatu. Hata huyo anasema Munande wa kwao hakuna. Hakuna mtu wa kwao, askari ni askari. Ati unasema serikali ni ya Wanande. Ndugu wewe, serikali ni ya Wakenya, si ya Wanande. Na nataka kusupport kitu moja. Kwa serikali yetu, nataka kuambia JUSTIN MUTURI, unafaa utoke mara moja. Ile mshahara umekula, kama serikali haifanyi kazi, ina adapt watu, wewe turudishie mshahara. Kwa sababu wakati unapiga mkubwa wa NSIS, kutoka Nuru aje achukue hiyo uongozi, tulikuwa tunapigwa left right, left right na Al-Shabaab. Umemuuliza kwa nini mtoto wako alikuwa amepigwa? Kama mtoto wako anahusiana na Al-Shabaab, watanyoroshwa. Na nataka kuambia Sudi asanti. Saa ingine huwa na support Sudi. Gachagua alikuwa anataka kupindua serikali. Na hata huko kwake, au anaangaliwa vizuri. Na niambie aje usitizwe na Gachagua, kaa ukimumonitor. Kaa ukimumonitor, alikuwa ndiyo. Na mtu amewahi shika bunduki si mtu wa kuchezea. Kwa sababu Kenya tunataka tuwe na amani. Kutoka huyu jamaa achukue hii serikali. Unasema Waria si mzuri, si mzuri aje? Yeye ndiye anasikia lugha ya wale maadui. Na mtoto wako kama anaongea na maadui, usiwekelee president. Hata mimi mtoto wangu kama anaongea na maadui, wanaongea lugha ya kupiga serikali. Kutoka achukue anasikia lugha ya hao watu. Kutoka achukue amejua intelligent ya kufinya kidole. Nataka kuambia JUSTIN MUTURI, funza watoto wako tabia mzuri, funza watoto wako vile unafaa. Huwezi kuwa wewe unakula mshahara kwa serikali na watoto wako nao wamekuwa corrupt kama huyo askari ama kama wewe. Kama wewe ni mwanaume, rudisha pesa ile mshahara umekula. Kama wewe ni mwanaume, peana pesa. Na Gachagua na wewe, yaani kufuata Gachagua ni kama kufuata gari haina kichwa. Gachagua hata koti ijaamua yeye ni nani. Gachagua alisema atakuwa na chama, atakuwa na launch chama Januari. Sasa tuko mwezi wa pili, ame launch. Gachagua akasema affordable house, hiyo ni manifesto yenu. Gachagua, wewe usifikirie Wakenya ni wajinga. Hiyo ni manifesto mli launch, na ile manifesto mli launch ndio Wakenya waliwapigia kura. Wewe na Ruto na Kindiki. Siku hizi mimi ni namba 2, naongea with command. Nachunga Ruto sawa sawa kabisa. Kwa sababu bottom up ilianza Meru. Kale kana umauma kaumwe. Bottom up, tulichaguliwa CS hana kiatu, anaitwa Eric Mugaa, ako kwa serikali. Mama akafukuzwa na anaitwa Madam Kawira Mwangaza, akakataliwa na Wameru na hawa matajiri wa Meru akina Kiraitu. Bottom up, Ruto akakataa, akasema mama akae kwa serikali. Bottom up ikakuja ikachukua Kindiki, mtoto mpole, akakuwa deputy president. Bottom up imeanza Meru. Mimi sitaki kujua kitu ingine. Ruto, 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 na nitachunga hii serikali kwa vyovyote vile. Muturi, toka kwa serikali. Na nataka kuambia aji, Muturi akicheza, zunguza yeye. Hiyo 4 billion alikuwa anataka ya serikali, ambieni watu. Mtu hawezi kuwa anataka kuibia serikali, ukimshika akuchite. Wajua Nuru, nani, mkubwa wa intelligence si mkora. Ukikuja hapa kwa Kanja ni mafuta. Ukikuja kwa Masengeli, wote ni watu wetu, watoto wale wanasimamia serikali saa hii iko sawa. Kitu naomba tu kwa serikali, Kinoti arudishwe kwa kazi kwa sababu alikuwa mchapakazi. Former DCI. Alikuwa mchapakazi, hata kama hatarudi kwa ofisi ya Amini, arudi kwa serikali mahali kama vile akina Mworo, vile wale wengine waliwekwa vizuri, kwa sababu alifanya kazi. Asanteni, Mungu awabariki, na tutapambana.